Imekwenda kusafisha, kutakasa nyumba yangu, kutakasa familia, kutakasa agano, takasa kila kitu, takasa majirani, utakasa ndugu wote. Damu ya msamaha imeenda kutakasa kila kitu na kuosha na kusafisha. Baba, asante kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunakubariki, tunakuinua, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Wote tunakushangilia, maana ni wewe uliyatenda haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Sasa nakusomea ile mistari inayomruhusu Mungu sasa kukaa katikati yetu bila shida ya aina yoyote. Zakaria 2 ngapi? 10. Zakaria 2:10 anasema hivi: imba furaha, e binti Sayuni, maana tazama ninakuja. Amekuja tayari. Nami nitakaa kati yako. Amekaa tayari. Asema Bwana. Anasema tuimbe, maana amekuja kukaa katikati yetu, maana haoni uchafu tena. Walawi 26. Walawi 26. Walawi 26:12. Anasemaje? Nami nitakwenda kati yenu. Unasikia? Nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Umepokea hiyo? Haya. Kwa sababu amesamehe dhambi zote na damu yake ya msamaha inaendelea kufanyaje? Kutakasa, na mafuriko yanaondoa takataka zote. Ulishawahi kuona mafuriko yanavyopeleka takataka zote baharini? Basi iko inatokea hivyo rohoni. Nafsi ya hii damu ya msamaha wa MUNGU BABA iko inaondoa uchafu wa kila aina. Wakorinto wa pili 6:16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Sijakurudisha kwenye hekalu, sijakurudisha huko. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao. Uchafu umeondoka ndani yetu. Sasa msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Mungu ametukaribisha sasa. Anasema nitakuwa baba kwenu. Mungu huyo anasema, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike. Pokea hiyo. Mungu Baba amesema atakuwa baba kwetu. Haya, toa sadaka yako. Furahi Bwana. Furahi.
Katikati yetu bila shida ya aina yoyote. Hiyo chemchemi iko hapa ya hiyo damu na haikatiki. Ukiona mahali popote haijafika, wewe itume tu, itasafisha zaidi. Lakini jambo kubwa zaidi, damu hiyo imeondoa uzio uliokuwepo kuzuia mjini wasije kanisani. Lakini jambo lingine, imeondoa uzio uliokuwepo kuzuia viongozi wasije kukalia hicho kituo. Sawa? Na imezuia Mungu Baba kukaa porini peke yake asipokelewe kila anachosikia. Na Mungu Baba hatachukiwa tena. Kwa sababu gani? Ametusamehe bure. Bure. Baada ya kuona kila majira hapokelewi. Kila majira kuanzia ya kwanza hakupokelewa wala hakukumbatiwa. Kila akipenda, kila anayempenda anapenda, sitaki. Anaondoka. Ulishawahi kuona mtoto anamkimbia. Sasa tutampenda. Hata hiyo kukataliwa imefutwa na nini? Na damu ya msamaha. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwa kweli. Leo ni lango la ajabu kabisa. Hakuna mnuko tena mahali popote. Hakuna mvurugo tena mahali popote. Uende ufurahi kabisa. Urukeruke, ushangilie kabisa. Kila mahali pametakaswa. Nikwambia kitu. Ukienda uwanja wa fisi utakuta madanguro tena, maana yamesafishwa. Kila mahali. Kila mahali. Yaani hata kasino zinafungwa sasa. Jana nilikuwa naongea na kuhani wa Tegeta, nikamwambia bwana, Tegeta maana yake kuteketea. Hebu zunguka kila mahali bwana. Hii kuteketea kila siku itaisha lini? Sasa basi nadhani ananisikia. Mungu amemrahisishia kila kitu. Pale darajani ndio kulikuwa na shida, pale darajani. Unapoingia Tegeta, ile daraja ndio ilikuwa na shida. Pale ndio Tegeta pale. Ile daraja ile. Actually ndio Tegeta yenyewe. Kulikuwa na nyoka mbaya sana pale. Ila sasa amefagiliwa na kama unakaa Tegeta ulikuwa huruhusiwi kujenga ghorofa. Ila sasa hivi zimeanza mpaka na benki zimekuja. Kwa sababu sasa utakuta ndio center ya mji kuanzia sasa hivi kwa sababu ya damu ya msamaha. Kwa hiyo mnaoishi mjini karibuni sasa hivi sio Tegeta tena. Damu ya msamaha wa Mungu Baba imepabadilisha moja kwa moja. Kila mahali, kila mahali. Hata Manzese kuanzia leo pamebadilika. Hata Sarasara sio kusara tena. Maanake kama unakaa Sarasara maanake wewe mwehu, ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Ndio maana yake.
Amesimamisha damu ya ajabu, iko inamtiririka tu ajabu. Baba, tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya damu hii ambayo umeisimamisha wewe mwenyewe, inasafisha na kuondoa uchafu wote.